Jina la Yesu litukuzwe milele. Karibu katika kipindi hiki ili tuweze kulisikia neno la Mungu na ili tupate kumwomba Mungu ili aweze kukugusa au kuyagusa maisha yako kupitia kipindi hiki. Jina langu ninaitwa Winnievitus, mimi ni mtumishi wa Mungu na niko pamoja nawe katika kipindi hiki siku ya leo kwa ajili ya kufanya maombi maalum kwa ajili ya wagonjwa na kwa ajili ya wale ambao wenye udhaifu mbalimbali katika miili yao. Lakini kabla ya kuanza kufanya maombi hayo, nilikuwa napenda tusome maandiko matakatifu ya Biblia. Katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 3 hadi mstari wa 4, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Haya maandiko yameandikwa hivi ili tuweze kuyasoma na tuweze kutambua kwamba Mungu yeye anao uwezo wa kuponya ugonjwa wao wowote, na ndio maana akaitwa Mungu, kwamba yeye anaweza kuponya. Na ameitwa Mungu kwa sababu yeye uweza wake ni zaidi ya ule uweza wa mwanadamu. Na ndio maana tunapomkimbilia Mungu tunaamini kwamba yale ambayo yamewashinda wanadamu, basi kwake yeye Mungu anaweza kutenda jambo na anaweza kuponya. Ikiwa kama tunatazama tu uwezo wa mwanadamu pasipo kuamini kwamba Mungu anaweza akatenda kile ambacho mwanadamu ameshindwa, kama hatuamini hivyo basi imani yetu ni bure. Lakini kama tunaamini kwamba Mungu yupo na tunaamini kwamba Mungu yeye anaweza, na kama tunaamini kwamba Mungu yeye yuko juu zaidi ya vyote, kwamba uwezo wake ni mkuu kuliko uweza wa wanadamu, basi kwa ujasiri huo tusimame pamoja au tuinue nafsi zetu pamoja, tuende mbele za Mungu tukiamini kwamba yeye awezaye yote anaweza kutenda lile ambalo linaonekana ni gumu kwa wanadamu. Yeye Mungu anaweza akaweka wepesi, akaweka mpenyo, na anaweza akatenda zaidi ya vile ambavyo tunafikiria, ili mradi mioyo yetu ifunguke kuamini uweza wake, mioyo yetu ifunguke kuamini kwamba yeye ana nguvu kuliko wanadamu wa wao wowote. Kwa hiyo ninachokusihi mwana wa Mungu kwamba usitazame kile ambacho wanadamu wanasema, maana kuna maneno mengi ya kukatisha tamaa. Utasikia hili haliwezekani, huwezi kupona, na wengine wakwambia ni ugonjwa wako wa maisha yote. Yaani yanaongelewa mengi, na mengine yanaweza akakufanya kama uone kwamba kaburi liko hapo mbele yako kesho. Lakini Mungu wetu yeye yupo kwa ajili ya kutengua kile ambacho kinataka kutokea kabla ya wakati wake. Na ndio maana imeandikwa kwamba aukomboa uhai wako na kaburi. Si kwamba wanadamu tutaishi milele katika miili ya kibinadamu. Hapana, ni kweli kuna siku wanadamu tutauvua huu mwili, lakini kabla ule muda wako haujafika, Mungu hapendi uondoke hapa duniani. Kwa hiyo usiamini kwamba huo ugonjwa au hilo tatizo au udhaifu unaweza kukuondoa hapa duniani kabla ya wakati wako, na usiamini kwamba huo ugonjwa unaweza ukawa nao siku zote za maisha yako. Mungu yeye ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali au taswira ulionayo juu ya hali ya afya yako. Anaweza yeye, kinachotakiwa tu umwamini yeye Mungu na uamini kwamba anaweza, alafu umwachie yeye uone kile kitu ambacho anaweza kutenda juu ya maisha yako. Basi sasa mimi ninakwenda kuomba kwa ajili yako au kwa ajili ya yule ndugu yako ambaye unatamani Mungu amguse. Tunapoomba pamoja tunamsihi Mungu ili yeye ashushe neema zake na rehema zake. Maana yatupasa sisi kuomba, alafu yeye Mungu ndiyo anayetenda. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Niko mbele zako pamoja na mtoto wako huyu anayenisikiliza, tukiomba kwa jina la Yesu Kristo, neema yako Mungu ikasimame juu ya mtoto wako huyu au juu ya ndugu yake yule ambaye mtoto wako anatamani umguse. Tunaomba neema yako ya uzima ikatokee kwake na uponyaji ukatokee kwake. Umguse yule anayesumbuliwa na saratani, umguse yule ambaye anasumbuliwa na ugonjwa au udhaifu katika mfumo wake wa uzazi, umguse yule ambaye anasumbuliwa na ugonjwa katika vibofu vya mkojo au njia ya mkojo, umguse yule ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa mapafu, umguse yule anayesumbuliwa na ugonjwa wa figo, umguse yule anayesumbuliwa na shinikizo la damu, umguse yule ambaye anasumbuliwa na kisukari, na mguse yule ambaye anasumbuliwa na ugonjwa mwingine wa yoyote au udhaifu wengine wowote ambao sijautaja katika magonjwa hayo. Tunaomba Mungu ukatende muujiza. Tunaomba Mungu ukamponye mtoto wako. Tunaomba Mungu mtoto wako akapate uzima na akawe na afya njema sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Amena. Mungu wetu ni mwema. Tumemwomba na tunaamini amesikia, na tunaamini kwamba anakwenda kutenda, kwa sababu Mungu wetu yeye anatupenda, na ndio maana tumealikwa tuombe. Ndio maana katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa kuyafuata hayo maandiko, basi tuwe na ujasiri kwamba tumeomba na Mungu yeye atatenda. Ninakusihi mwana wa Mungu, jivike uwe ujasiri, uwe hodari na uwe shupavu. Mungu anapenda watu majasiri wa imani. Simama katika ujasiri huo, uamini kwamba Mungu anakutazama wewe kama wewe. Hata kama mwingine alipata hiyo shida na ikampeleka pabaya au ikamwondoa duniani, lakini yule ni yule na wewe ni wewe. Simama wewe kwa zamu yako, mtazame Mungu wewe kama wewe, na uamini kwamba Mungu atakugusa wewe kwa sababu amekusikia wewe na kwa sababu uliyemuomba ni wewe. Nami niko pamoja nawe kusimama pamoja nawe ili Mungu aweze kushusha neema yako kwako. Amini kwamba Mungu anasikia maombi yetu na ameyasikia maombi yetu, na si kuyasikia tu, amini kwamba Mungu anakwenda kutenda. Mungu wetu yeye ni mwaminifu, Mungu wetu yeye anatupenda, Mungu wetu yeye anajibu maombi. Na ndio maana nina ujasiri siku ya leo kukuambia kwamba ebu amini kwamba Mungu anakwenda kutenda. Amini na inakwenda kuwa juu yako, na unaweza kufanyika kuwa mashuhuda kwa watu wengine ambao wanahitaji kuona uwezo wa Mungu kupitia kile ambacho Mungu atakwenda kukitenda kwako, na wengine watapata kuamini kwamba Mungu yupo na kweli anaweza na Mungu anatenda. Mungu awe pamoja nawe, na nakusihi hudumu katika imani hiyo, wala usiumbishwe wala kuteteleshwa na chochote kile, na nina uhakika utauona uwezo wa Mungu. Mungu akutunze, Mungu akupe neema na akupe baraka na akuwezeshe kuona fadhili zake katikati ya maisha yako. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine tutakapopata neema ya kupeleka nafsi zetu mbele zake Mungu, ili yeye Mungu atuguse na atutendee kwa kadri ya fadhili zake na kwa kadri ya mapenzi yake yaliyomfanya atulete hapa duniani na atufanye tuishi mpaka hii leo. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winfrida Vitus. Asante.